Wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Mungu wa Utatu, Mungu aliye hai. Nami majina yangu ninaitwa Shepherd Mtalemwa, Shepherd Mtalemwa, nikiongea kupitia chaneli yetu ya Shepherd Mtalemwa hapa YouTube, na katika mfululizo wa ujumbe wa neno la Mungu, wakati ambapo tumekuwa tukifuatana kwa ajili ya kujifunza, ni kuombe unapopata nafasi kufika katika chaneli hii kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu kwa ajili ya kuipanua huduma na kwa ajili ya kuwafanya wengine wapate kufikiwa na ujumbe wa neno la Mungu. Ninakusihi basi unaposikiliza kidogo uweze kusubscribe, lakini pia tuwashirikishe kwa kushare wale ndugu wengine, kwa sababu ujumbe wa neno la Mungu ni chakula cha uzima na kinatosha kwa watu wote, kinatosha kwa watu wote. Na siku ya leo nitakuja na ujumbe ambao Mungu ananisemesha kuzungumza, ni kwa habari ya kumlaani rais, ni kwa habari ya kumlaani rais. Kwa hiyo katika kichwa cha somo kitakuwa kimeandikwa kuhusu ama yahusu kumlaani rais. Katika rejea ya neno la Mungu nitakwenda moja kwa moja katika kitabu cha Samueli, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 10 na mstari wa 25 mpaka ule wa 27. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 10 mstari wa 25 hadi ule wa 27, na neno la Mungu linasema: kisha Samueli aliwaambia watu madaraka ya ufalme, akayaandika katika kitabu, akakiweka mbele za Bwana. Samueli akawaruhusu watu wote waende kila mtu nyumbani kwake. Sauli naye akaenda nyumbani kwake huko Gibea, na pamoja naye wakaenda kikosi cha watu ambao Mungu alikuwa ameigusa mioyo yao. Walakini wengine wasiofaa kitu wakasema, huyu je, atatuokoaje? Nao wakamdharau, wasimletee zawadi, wasimletee zawadi. Maneno haya ninapenda kuyarejea wakati ambapo nahitaji kuzungumza kwa habari ya kumlaani rais. Kwanza kabisa tunapozungumza habari ya rais, tunajua kabisa ni mtu ambaye ni mteule wa Mwenyezi Mungu. Awe mwema au hawe si mwema kwa mtazamo wa macho ya kwetu, lakini ni mteule wa Mungu. Kwa nini? Unapoangalia population ama unapoangalia wingi wa watu katika nchi, ni watu wengi. Kwa mfano katika nchi ya kwetu ya Tanzania, katika nchi za Afrika, katika nchi za East Africa, tunaona ni watu zaidi ya karibia milioni 60, lakini kutoka hapo katika milioni 60 kumetoka mmoja na akawa ni rais. Maana ya rais ni kwa Kiingereza tunasema president, ni mtu ambaye ana preside, ni mtu anayesimama on behalf of, anasimama kwa ajili ya watu, anasimama badala ya watu. Yeye katika yeye tunawapata watu wote wa nchi anayoisimamia. Katika rais mmoja tunawapata watu wote wa nchi yote, na watu wote wa nchi ile anayoisimamia. Kwa hiyo siku ya leo nahitaji kuzungumza kwa habari ya kumlaani rais na maana yake kiroho. Maana yake kiroho ina nini wakati ambapo wale watawaliwa wanapomlaani yule anayewatawala. Kwa nini ninasema kwamba rais anasimama pia katika masuala ya kiroho kwa ajili ya nchi? Ni mlango wa kiroho kwa ajili ya nchi. Kwa sababu siku anapowekwa wakfu utajifunza vitu vingi. Mimi nimekuwa nikitamani kuangalia video za nyuma wakati ambapo rais fulani ameingia madarakani, kilitokea nini na nini. Utakuja kuangalia kwamba yule mtu aliapa kwa kitabu cha dini ya kwake, sawa, lakini siku hiyo pamoja na mizinga kupigiwa na kuoneshwa na kukaguliwa na kukagua gwaride la heshima na zawadi na vitu vingi vilivyotolewa mahali pale, utakuta kuna watumishi wa Mungu wamesimama kwa ajili ya kuomba siku hiyo, kuiweka wakfu ambapo Mungu aliwawekea watu rais wa nchi. Utakuta watumishi wa Mungu wa dini zote, kila mmoja ataomba kwa dini yake na kwa namna anavyomwamini Mungu ataomba. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wakati marais wetu kwa mfano katika nchi yetu wanakuwepo kwa ajili ya kumwombea huyo mtu, maana yake Mungu asimame naye, na wenyewe wamemtambua katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa kumtumikia Mungu kwamba huyo mtu amewekwa kwa ajili ya nchi, amewekwa kwa ajili ya nchi, sio kwa ajili yake wala sio kwa ajili ya masuala ya kimwili tu, lakini pia katika masuala ya kiroho. Rais ni mlango wa nchi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika neno ambalo nimelisoma, ninaona ambao tumelisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 25 mpaka 27, utaona kwamba Sauli alikuwa amewekwa wakfu. Samueli alikuwa amemweka wakfu Sauli kwa ajili ya kuwa mfalme wa Israeli, na si kwa sababu ya mawazo yake, isipokuwa Mungu ndiye aliyekuwa amemteua kwa ajili ya kuwatawala watu. Katika siku amemweka wakfu na kuwasomea watu madaraka ya ufalme, kuna wengine waliambatana naye, lakini wengine hawakuambatana naye, wakamlaani, wakamdharau na wala hawakumpelekea zawadi, wakisema hatatuokoa huyu, hatatuokoa huyu. Basi wapendwa ndugu zangu, nataka kuambia tunaweza tukazuia baraka za nchi kwa sababu ya kumshutumu mtu ambaye tumewekwa kwa ajili ya tumewekewa kwa ajili ya kututawala. Tunaweza tukajizuilia baraka na milango ya mafanikio ya nchi kwa sababu ya kumlaani kwa maneno yetu na kumhukumu na kushindwa kumwombea. Badala ya kumwombea tukawa katika hali ya kumsengenya na kumrushia kila aina ya zengwe la maneno, tukamtengenezea kila aina ya maneno yasiyofaa. Na hatuwezi kusema kwamba kuna mwanadamu aliye mkamilifu. Kila mtu ana udhaifu wa kwake. Lakini sasa neno la Mungu linatuhitaji. Neno la Mungu linatuhitaji kuwaombea wenye madaraka. Kuwaombea wenye madaraka. Kwa nini tunaambiwa kuwaombea wenye madaraka? Kwa sababu Mungu alijua akimweka mmoja juu yetu awe mtawala wetu, pasipo maombi, badala yake wale watu wanaotawaliwa wakamlaumu, badala ya wale watu wanaotawaliwa kumwombea wakawa katika hali ya kumsengenya na kumsema kila aina ya udhaifu, wanajifukuzia baraka. Ndio maana alisema kabla ya mambo yoyote, kabla ya kuchambua utendaji wa mtu, kabla ya kuangalia ni nini ambacho anakifanya vibaya, kwanza dua na sala zifanyike. Dua na sala zifanyike. Naomba niwaambie, watu wanaweza wakafikiri rais ni kiongozi wa kisiasa tu, lakini katika ulimwengu wa roho ni mtumishi wa Mungu. Katika ulimwengu wa roho ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana utakwenda kuangalia katika neno la Mungu, hata Paulo wakati amepelekwa mbele ya mabaraza, kuna wakati alitokea kidogo ni karibia amlaani kidogo kiongozi wa wale watu, kidogo kidogo apitiwe na kumtukana kiongozi wa wale watu, lakini ilifika sehemu fulani akakumbuka imeandikwa, akakumbuka imeandikwa katika Mhubiri 10:20, usimlaani mfalme wa watu wangu, na hata katika wazo lako usimlaani, usimlaani, badala yake mwombee, badala yake mtakie baraka. Kwa nini ninasema hivyo? Tutaona hata katika katiba ya nchi. Kwa mfano nchi hii ya kwangu, nchi yetu ya kwetu ya Tanzania, nitatolea mfano juu ya hiyo. Japo hili jambo linahusu watu wote ambao wamemweka mtu mmoja kuwa mtawala, na hakuna kundi la watu ambao linajitawala kwamba wote wanatawala, hata iwe democratic country, lakini lazima kuwepo mtu mmoja ambaye ana precise, ambaye anasimama badala ya watu wengi, kwa niaba ya watu wengi. Kwa hiyo anasema tumwombe. Kwa katiba ya nchi yetu utakuta ardhi yote wanasema imeandikwa ni mali ya rais, ni mali ya rais. Kwa hiyo tunapomlaani rais ama kwa kumshutumu kwa maneno magumu ambayo hata yeye mwenyewe akamfikia, akisononeka tu na kusikitika kwa sababu ya watu wa kwake, maana yake nchi yote inakosa baraka, kwa sababu ardhi yote tuliiweka mkononi mwake kwa njia ya katiba. Na unajua Mungu anafuata taratibu za wanadamu. Anakubaliana na utaratibu mzuri wa wanadamu ambao unaongoza. Pale tulipokwenda tukasema katika katiba kwamba ardhi yote itakuwa chini ya rais. Kwa hiyo unapomnyoshea kidole rais, umenyoshea ardhi yote ya nchi, umenyoshea kidole. Unaponyoshea kidole rais na kumlaani rais, umelaani miradi yote ambayo inaendelea. Umelaani kila aina ya utawala uliopo, kwa sababu utawala wote ulioko katika nchi yetu ni utawala ambao uko chini ya rais. Kwa hiyo unapomshutumu rais na kumlaani rais, tayari hata utendaji wa chini wote unaulaani moja kwa moja. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba barikini na wala msilaani. Bwana Yesu asifiwe. Barikini na wala msilaani. Utakuja uangalie Mungu Yesu Kristo anasema katika kitabu kile cha Mathayo, katika kitabu kile cha Mathayo anawaambia kina Petro kwenye Mathayo 26:31, Mathayo 26:31 anawaambia kina Petro na wanafunzi wake kwamba umefika wakati ambapo ambapo watu watakuja watamkamata Yesu Kristo, alafu na wanafunzi wake wote watatawanyika na wale wote waliomwamini watatawanyika, kwa sababu akawaambia, kwa sababu imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Hebu niambie sasa, mchungaji amelitoa kundi nyumbani akalipeleka nyikani kwenda kulilisha. Kundi labda ni la kondoo, akaenda kulilisha, akafika kule nyikani, kondoo hawa wanaolishwa na huyo mchungaji wakapatana kwamba huyu si kitu, huyu si kitu, inabidi tumng'ate, tumharibu, tumuue, tumwangamize, hana chochote, hatulishi vizuri. Hao kondoo wakipatana hilo jambo na wakalipitisha, wakamdhuru mchungaji, wakifikiri watapona. Naomba nikwambie, hawawezi kupona, kwa sababu kondoo ufahamu wake sio wa kujilisha. Mungu alimwekea binadamu wa kumlisha, aweze kumpeleka kwenye kijito cha maji, apate kumsaidia wakati atakapotokea simba au dubu, na baada ya kumlisha chakula cha kutosha amuongoze mpaka nyumbani kurudi zizini anapopata kujistiri na kulala wakati wa usiku giza linapoingia, kumwokoa na mnyama wa mwituni. Si busara kondoo kumgeuka mchungaji kwamba huyu mchungaji hatulishi vizuri. Kama kondoo ana uwezo wa kumwombea mchungaji, ni vema kumwombea mchungaji. Nimekuwa nikisikia habari mbalimbali huku na nyinyi mmekuwa mkisikia, hata wewe unayenitazama umekuwa ukisikia. Kuna watu wanafikia sehemu fulani wanasema tumemchoka, tumemchoka shehe, tumemchoka mchungaji, tumemchoka askofu. Wanamfungia milango ya kanisa, wanamfanyia zengwe, wanamuonea, wanamfanyia vitimbwi. Wengine wanafikia sehemu fulani wanamtengenezea picha za kuedit kama zilizomtokea askofu mmoja hapa katika nchi moja katika nchi hii ya Tanzania. Sasa niseme wazi, watu wamefikia sehemu fulani wamemchukia mtumishi wa Mungu, wameedit picha, alafu hizo picha baada ya kuziedit wakazitengeneza kama vile ni wakitengeneza kwa sura, kwa kiwiliwili cha mtu mwingine, lakini sura ya baba askofu kwamba tumemkamata amelala na binti fulani, huyu ni mtu ambaye anakula kondoo. Yaani mtu anafurahi sana anafurahi sana kumtengenezea skendo mtumishi wa Mungu, alafu anafikiri kwamba amebarikiwa. Hata mtumishi wa Mungu akichafuka, yeye anafikiri kwamba anatembea kwenye baraka, alafu anatembea anajipigia makofi. Tumefaulu kumchafulia mchungaji, tumefaulu kumchafulia rais, tumefaulu kumchafulia askofu. Naomba nikwambie, ukifanya kitu hicho kwa mtumishi wa Mungu ama kwa kiongozi aliyewekwa na Mwenyezi Mungu, kama mheshimiwa rais aliyewekwa wakfu, ukafanya vitu vya skendo kwamba ukifikiri unampiga yeye, kwanza unakuwa unalipiga kundi lililoko chini yake. Mimi Mtanzania nikisimama nikamnyoshea kidole rais na kumlani, kwanza kabisa nakuwa nimejilani mimi mwenyewe, kwa sababu mimi niko chini yake, na nitakuwa nimelani kila uongozi ulioko chini yake, nitakuwa nimelani majeshi yote, nitakuwa nimelani kila chochote kilicho chini yake. Alafu sasa nikafikiri nimefaulu, kumbe yale matokeo yatanirudia mimi mwenyewe, yatanirudia mimi mwenyewe. Kondoo hawezi wakampiga mchungaji wao machungani, alafu wakafikiri watakula salama, watajipeleka kwenye kijito cha maji kunywa maji, na jioni watajirudisha nyumbani, watararuliwa na simba. Kwa hiyo ikiwa umepitiwa ukajikuta katika hali ya kumlaani rais ama kumlaani kiongozi wako pasipo kumwombea, ukahesabu ratiba ya maombi yako imezidiwa na ratiba ya kumnung'unikia na ratiba ya kumshutumu na ratiba ya kumsengenya. Tunahitaji toba, tuyafute maneno. Maana mtu unaweza usimpige kwa mkuki, usimpige hata kwa panga, lakini kwa kinywa na kwa ulimi ukampiga. Maneno sio mazuri. Maneno yanatuletea sisi wenyewe laana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja nikaonywa na Mungu siku moja. Mimi ni mtu ambaye natembea na ushuhuda. Mwaka 2010 kuna watu waliokuwa wako kinyume na rais fulani. Kuna rais alikuwa ametawala kipindi chake cha kwanza, alafu watu wakawa wanazungumza, hatumpendi, hatumpendi. Huyu mtu anatupeleka wapi? Hatuoni chochote, hatuoni chochote. Japo mimi ninajua kwamba hata nikipewa uwenyekiti wa mtaa niongoze wiki moja, nikiletewa dahawa na majukumu na kesi za watu nizishughulikie tu, hata masuala ya ardhi, masuala ya nyumba, masuala ya kijamii tu madogo madogo niyashughulikie, yanaweza yakanitoa jasho.
Sikufikiri kwamba kutawala nchi si kitu kidogo. Huyo mtu anahitaji maombi makubwa kuliko hata lawama na kumnung'unikia. Anahitaji maombi makubwa ili hekima ya Mungu imuongoze. Basi nikaungana na watu katika mwaka huo 2010. Nilijikuta ninaungana na watu ambao wanasengenya na wanamsema vibaya rais. Basi mimi nikawa sasa bwana, bora sasa aje mwingine, bora sasa aje mwingine. Mimi nikawa katika kutegwa, nikaongea maneno kama yale. Usiku nilipokwenda kulala, sijui kama watu wengine huwa kinawatokea kama hiki. Mungu alinionya sana, Mungu alinionya sana. Akasema usimnyoshee kidole, huyo ni masihi wangu, huyo nimemchagua, nimemchagua mimi mwenyewe. Awe katika kutenda vema au awe katika kutenda vibaya, nimemchagua. Akaniambia si juu yako wewe kusema anafaa au afai. Ukipewa nafasi ya kupiga kura, nenda akapige kura, sikatai. Lakini kwenye habari ya mtu ameshaingia madarakani, hauruhusiwi kabisa kumsema vibaya zaidi ya kumwombea. Hauruhusiwi kumsema vibaya zaidi ya kumwombea. Utakuja ukumbuke, unawakumbuka wale watoto wa Nuhu. Nuhu wakati ametoka kwenye safina, utaona katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kwenye sura ya 8 huko ama sura ya 6, utakuja uone Nuhu. Nuhu alilewa, amevuna mzabibu akalewa divai. Watoto wake kina Hamu, Yafeti na pamoja na Shemu walikuwa mazingira yale, lakini mdogo wao yule Hamu alienda akamwangalia baba yake akakuta yuko uchi, yuko uchi. Yeye akafikiri ni haki yake kumwangalia baba yake na kumdharau na kuwaita wadogo wake, kuita ndugu zake waje washuhudie uchi wa baba. Alipotoka akaenda kumwambia, nimemwona baba yuko uchi, na akifikiri kwamba kaka zake nao watakwenda moja kwa moja kushangilia, baba yetu tumemwona yuko uchi. Wakachukua shuka wao wenyewe akina Shemu pamoja na Yafeti wakachukua shuka ama blanketi, wakaenda kinyume nyume, wakasema hatuwezi kutazama uchi wa baba yetu. Wakamfunika. Na alipotoka kwenye ulevi, Nuhu aliwabariki moja kwa moja Shemu na Yafeti, lakini akamlaani Hamu, akamwambia amelaniwa Kanaani kwa sababu, maanake mtoto wa Hamu amelaniwa Kanaani kwa sababu wewe Hamu umeangalia uchi wa baba yako haukunistiri. Okay, kosa lilikuwa ni la kwangu, nimelewa sawa mbele ya kwenu, nimelewa mbele ya wakwe zangu, nimelewa mbele ya binti zangu, lakini ulipaswa kunistahi. Si kwamba ulipaswa kunipiga. Si juu yako wewe kunicheka, si juu yako wewe kunisengenya na kunianika ulivyoniona uchi wangu. Ulipaswa kunistahi ili ujipatie baraka. Sasa niwaambie ndugu wapendwa, wananchi, hasa wale wanaomtii Mungu na kumcha Mungu, si haki yetu wala si halali ya mtu yeyote kumlaani rais kwa utendaji wake mwema au kwa utendaji wake mbaya, isipokuwa haki yetu ni kumwombea. Ndiyo haki ambayo tumepewa na Mungu peke yake, kumwombea, na pale watu ambao na kuwaombea hata wanaomshauri, lakini pia kumwombea nguvu na kumpongeza katika mema anayoyafanya. Kwa nini tuone mabaya tu? Kwa nini tuone mabaya tu? Kwa sababu watu wengi tungeweza kuona mabaya, lakini ninajua yapo mema mengi ambayo Mungu ametupa kupitia marais tunaopewa, kupitia viongozi tunaopewa. Tusije tukawa kama Adamu. Adamu baada ya kuwa ameanguka kwa kula tunda, Mungu alipomwambia kwa nini umekula tunda, anasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Adamu alikuwa amepewa nafasi ya kumtetea mke wake na kuomba msamaha kwa ajili ya mke wake, wala si kwa ajili ya kumshutumu kwamba ni huyu mwanamke, ni huyu mwanamke. Yeye anafikiri kwa kumshutumu huyo mwanamke yeye atapona, kumbe ndipo anapojiletea laana. Alitakiwa pale kusema, Mungu wangu, tumeziasi amri zako, naomba unisamee mimi, naomba umsamee mke wangu, kabla hata ya maneno mengine. Kwa hiyo si kwa kunyosheana vidole kwamba tunaweza tukafika. Tunampiga mchungaji wakati sisi ni kondoo. Twawezaje kujipeleka malishoni? Twawezaje kujipeleka kwenye kijito cha maji? Twawezaje kujirudisha nyumbani na kujihakikishia usalama dhidi ya wanyama wakali wa mwituni? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, neno la Mungu linasema barikini wala msilaani, kwa sababu tunapobariki baraka inaturejea, inakuwa juu yetu, na tunapolaani laana bado inaturudia. Usije ukafanya kitu ukafikiri umemfanyia mtu. Chochote unachokifanya umejifanyia wewe mwenyewe.
Chochote unachokifanya umejifanyia wewe mwenyewe. Ukipewa mbegu za kupanda shambani, ukapanda kana kwamba unampandia jirani, ukumbuke kwamba lile shamba ni shamba la kwako. Unaweza ukaja ukavuna wewe mwenyewe. Ukipanda haba utavuna haba. Ukipanda kumlaani rais utavuna laana juu ya nchi yako, juu ya majeshi yako, juu ya bunge lako, juu ya chochote, juu ya mvua zako, juu ya ardhi yako, juu ya mito ya maji, juu ya kila chochote. Kwa nini? Tumelaani tukasahau kubariki. Ndio maana laana zinaweza zikaturudia. Bwana Yesu asifiwe. Panda kitu kilicho chema kwa rais wako, panda kitu kilicho chema kwa mawaziri wako, waombee, waombee ili Mungu awape kufanya kila alichokikusudia, kwa sababu hakuna mamlaka inayotoka kwa wanadamu, kila mamlaka inatoka kwa Mungu. Utendaji wake utatokana na sisi wananchi tunawazungumzaje. Tukiwasema vibaya, tutaendelea kuona kila siku kwamba wamefanya vibaya. Tukiwasema vizuri, kila siku tutaona wamefanya vizuri. Kumbuka, nikupe mfano mmoja wa kumaliza. Watu walikuwa hasa wakina mama walikuwa katika kijiji kimoja, na tunajua kabisa utaratibu wa vijiji kadha wa kadha ni utaratibu ambao wakipatwa na tukio lolote liwe la harusi ama la msiba, wakina mama wanajitokeza kwenda kupika, wanapika kwa pamoja. Basi palikuwepo na mtu mmoja aliyeonekana kama vile ni mweu, anaonekana kama vile ni kichaa, ambao watu katika kile kijiji walikuwa wanamdharau. Basi akina mama walipokuwa wanapika na kupakua vyakula vyao, waliweza kuwatengea watu ambao wanaonekana wanaheshima na kuwatengea watoto wao chakula. Walikuwa wakila chakula kizuri kisafi kabisa. Na yule mtu ambaye alikuwa anaonekana kidogo kama akili zake sio njema machoni pa watu, alipokuwa akienda mpaka jikoni kuwaomba akina mama chakula, alikuwa anaomba, naombeni mnisaidie chakula, nina njaa. Basi wale wakina mama wanacheka kweli, wanamfanyia dhihaka na mzaha, wakiona kabisa huyu ni mtu ambaye ni punguani. Wanamwelekeza kwenye ndoo ya vyakula vichafu kule jalalani, wanamwambia nenda kachukue chakula unaweza ukala. Na kweli yule mtu alikuwa anaenda anakula kidogo, kingine anachukua, anafunga na anaondoka. Anafunga anaondoka. Yaani anakula chakula kidogo kutoka kwenye ndoo, kwenye jalala, alafu kingine anakichukua, anakifunga, anakipeleka sehemu, anaondoka nacho. Kwa hiyo watu wakiona anaondoka nacho, wanasema amejichukulia akiba ya kula tena baadaye, labda hata wakati mwingine kesho, kwa sababu huyu ni mtu kichaa anayekula vyakula vya jalalani na vyakula vilivyooza. Akina mama hawakufikiri kabisa kumpa chakula kizuri kama wanadamu wengine. Walimbagua kwa sababu ya kumuona namna alivyokuwa, akili zake na ufahamu wake, wakampa chakula cha kwenye ndoo na jalalani kila siku. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Siku moja mzee, baada ya kuwa imetokea harusi na ameenda kuwaomba chakula, wakawa wamempa wakamwambia nenda akachukue jalalani vyakula ambavyo watu wamebakiza vichafu vichafu, akaenda akaokota akala. Akaenda siku moja alikuwa amefunga chakula chake akaondoka akatoka mazingira ya harusi. Mzee mmoja akawa ametoka amesahau kitu nyumbani, akaenda kukichukua nyumbani ili arudi tena kuendelea na harusi. Mzee mmoja kutoka harusini, alipokuwa anaenda ametembea kama kilomita 1.5 hivi, akakutana na mkusanyiko mkubwa wa watoto. Wako wanacheza, wanashangilia, wanapiga kelele. Akaenda kelele hizi ni za nini? Alipofika maeneo yale, akakuta kumbe wale watoto wako wanakula na yule kichaa. Wako wanakula na yule kichaa. Kile chakula ambacho walikuwa wamemfungia kibovu, kumbe alipokuwa anakula kidogo, kingine alikuwa anawapelekea marafiki zake ambao ni watoto wadogo. Na hao watoto wadogo si watoto wa mwingine, walikuwa ni watoto wa akina mama waliokuwa wanamfungia chakula kichafu, wanamwelekeza kula jalalani yule kichaa. Kwa hiyo mzee alipoona, alitamani afanye kitu chochote, lakini afanye kitu kibaya, labda amzuie asiwape chakula. Lakini akasema nikimzuia hapa asiwape chakula kichafu huyu mtu, hawatajifunza hawa waliompa hiki chakula. Ikabidi aende awaite. Akamwambia kina mama, naomba mje muone. Wakaenda wale kina mama, angalieni watoto wenu wanachokifanya pamoja na yule kichaa mliyempa chakula kichafu. Wale wakina mama wakatamani kumpiga kwa miko, wakatamani kumrushia mawe. Kwani unawapa watoto wetu chakula kibaya? Kwani unawapa watoto wetu chakula kichafu? Yule mzee akawazuia, akamwambia msimpige wala msimuumize. Yeye chakula alichowapa ni kile mlichompa ninyi, ndicho alichowapa watoto wenu. Sasa mbadilike, atakapokuja tena kuwaomba chakula, msimpe chakula cha jalalani na kibovu, kwa sababu ushiriki na watoto wenu. Basi mpeni chakula chema, Mpeni chakula kizuri, tena hapo mfungieni kizuri, kwa sababu kumbe yeye anakula kidogo, kingine anakwenda kushare na marafiki zake ambao ni watoto wenu. Na watoto wenu hamwezi mkawazuia kwa sababu wameshamzoea huyu ni rafiki yao. Watatoroka hata majumbani mwenu, watakwenda kula kile chakula. Tangu siku hiyo wale wakina mama kwenye sherehe walikuwa wamfungii tena yule mtu ambao walimuita kichaa, walikuwa wamfungii chakula kibaya, walikuwa hawamuelekezi tena kwenye ndoo zenye vyakula vya mabaki na vyakula vichafu. Wakaanza kumpa chakula kizuri cha moto na mchuzi, wakawa wanamwekea, wanamfungia vizuri, wakijua kwamba anakula kidogo, lakini kingine anawapelekea watoto wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kukukumbusha kwa mfano huu ujue kabisa kwamba rais wetu tunapomsema maneno mabaya, maneno machafu, maneno mabovu, tujue yanaturudia sisi. Yasipoturudia sisi yatavirudia vizazi vyetu. Kwa sababu tunapomlaani utendaji wake ukawa sio mzuri, yale matokeo ni ya nchi yetu. Hatutaweza kwenda kwenye nchi nyingine kugonga hodi, tunaomba tuje kwenye nchi. Na ambao wamekuwa wakienda kwenye nchi zingine ni kwa sababu wana uwezo wa kifedha, lakini bado nyumbani ni nyumbani, watarejea tu. Bora tumbariki huyu rais wa kwetu, tubariki kiongozi tuliyepewa, ili anapofanya vizuri baraka itujie sisi, kwa sababu tumemwombea. Na uwezo wake wa kutenda hautokani na akili za kibinadamu, unatokana na nguvu ya Mungu. Ikiwa sisi tumemwambia Mungu wetu tunakuomba uwe na viongozi wetu, Mungu wetu tunaomba uwe na rais wetu, Mungu wetu tunaomba uwe na majeshi yetu, Mungu wetu tunakuomba uwe na serikali yetu, utaona hata hali ya kimaendeleo itakuwa ni njema maradufu, mara mia. Lakini katika kulaani tusitegemee kupata baraka, lakini katika kubariki baraka itatujia. Tuwabarikini viongozi wetu kama neno la Mungu linavyosema. Hakika ni viongozi wetu waliowekwa na Mungu. Tukiwadharau tunamdharau Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyewaweka. Mungu ndiye aliyeweka. Usipinge hilo, na wala hata ukipinga, hata dhamiri yako itakwambia kwamba kwa kweli ni Mungu aliyewaweka. Ni wangapi wanaopambana kuwa marais na wapati urais? Mimi nitakukumbusha kama uliwahi kuona kitu kama hicho. Kuanzia Dar es Salaam mpaka mikoa ya kanda ya Ziwa, utakuta mpaka leo maneno yameandikwa sijui kwa rangi nyeusi ama kwa wino wa namna gani. Kumeandikwa fulani rais 2010 na fulani, fulani rais, fulani rais 2010 na fulani. Lakini haikutokea. Haikutokea. Mungu katika milioni 60 anachagua mtu mmoja anamweka juu yetu. Kwa nini tusimwombee? Ni Mungu mwenyewe aliyefanya hilo. Kwa hiyo si juu yetu kuhukumu utendaji, isipokuwa ni juu yetu kumwombea kwa machozi, kama ambavyo tuliombea chaguzi, tuliombea madaraka mbalimbali yaliyopita. Basi tuwe waombaji, kwa sababu tunaweza kuwa washangiliaji siku mtu anawekwa wakfu ama anaapishwa katika cheo fulani, tukashangilia sana, lakini hatuwezi kutrust the process. It is better to trust the process of God, of how anatupa mtu ili aweze kurule over us. Yani na tunatakiwa tuheshimu ule utaratibu Mungu anaotumia wa kutupa kiongozi, kwamba namna gani alituchagulia mtu wa kumweka juu yetu apate kutuongoza ili tupate neema na baraka za Mungu. Hatuwezi tukapata neema na baraka za Mungu nje ya rais wetu, kwamba wananchi wapate neema na baraka za Mungu kabla ya rais wetu Mungu aliyotuwekea, bila kupata neema na baraka za Mungu. Tukitaka kumlaani rais, tunajilani sisi na vizazi vyetu. Tukimbariki rais, tunajibariki sisi na vizazi vyetu. Kumwombea ndo kila kitu, maana maneno ya laana na maneno ya kulalamika na maneno ya kukejeli na maneno ya dhihaka na masikitiko na masengenyo hayawezi yakajenga nchi yenye baraka. Tubadilike, niwaombe watu wa Mungu tubadilike, badala ya laana tutoe baraka. Na Bwana Mungu mwenye neema na rehema aendelee kututunza, aendelee kutuongoza, aendelee kutupa amani, kwa sababu ni kusudi lake kwamba tuishi katika amani, lakini kabla ya mambo yote tukiwabariki viongozi waliowekwa juu yetu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani hata milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, amina, amina. Ubarikiwe na Bwana Yesu aliye hai. Asante.